Raha yake sisi Wapemba tuko kila pahala duniani. Huna unapokwenda Mheshimiwa Rais usimkute Mpemba, lakini ni kwa sababu ya kazi nzuri ambayo inafanywa na viongozi wetu wakuu hawa. Niwaombe sana ndugu zangu wa Pemba, tuache kulishwa sumu na tuache kutiwa maneno ya chokochoko, ya kuchukiana, ya kugombana, lakini pia ya kuweka visasi na kuhujumiana. Sisi sote ni ndugu na sisi sote ni vijana wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama yetu anatupenda sana na baba yetu Dr. Mwinyi anatupenda sana. Yale maendeleo yote ambayo yamezungumzwa hapa na mengine atasema Mheshimiwa Rais mwenyewe hapa, yote hayo yanafanywa kwa ajili yetu. Mheshimiwa Rais, kama ambavyo kule bara miradi inaendelea na hapa Pemba miradi inaendelea mchana na usiku. Vijijini huko ukienda sasa hivi kila pahala kuna makampuni ya wakandarasi wanafanya kazi, hakuna pahala kazi imesimama. Naelewa Mheshimiwa Rais, kupata pesa ni jambo moja, lakini matumizi ya fedha ni jambo jingine. Umekuwa msimamizi mzuri wewe na Dr. Mwinyi wa matumizi ya fedha za serikali. Mheshimiwa Rais, hongera sana, na naomba tumpigie makofi sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Si kila anayepata pesa anazitumia vizuri. Wako wanaopata pesa wakafanya vitu vingine vya ajabu tu. Lakini Mheshimiwa, ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umefanya haki, umetembea mikoa yote, nchi nzima umewatendea haki. Kila pahala kuna jambo kubwa ambalo limefanywa na yanaendelea kufanywa. Miradi hii itaendelea, na mimi pamoja na wenzangu tukuombee Mheshimiwa Rais na mgombea wetu kila la heri. Nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, kura za Pemba mwaka huu 2025, pale Oktoba 2029, Mungu akitupa uhai, tutahakikisha kwamba Pemba tunaweka kura nyingi za ndio kwako Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia oye! Tutampa kura Dr. Samia. Naomba mikono, sitaki mkono wa kinafiki, naomba mikono kweli kwa Daktari Samia. Dr. Samia oye! Naomba nimwombee kura Daktari Hussein Mwinyi. Tutampa kura Dr. Mwinyi Oktoba 29. Mikono juu kwa Dr. Mwinyi oye! Pemba oye! Kabla sijawaombea wabunge na wawakilishi na madiwani, niwaambie mtu yoyote ndani ya kisiwa cha Pemba, awe Chama cha Mapinduzi, awe mwananchi wa kawaida, usende kuharibu kura yako kuipeleka pahala pengine. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni Daktari Samia Suluhu Hassan, na 29 tunamthibitisha tena kwa mara ya pili yule pale Dr. Samia oye! Hofu yangu ukenda ukiharibu kura yako ukaiweka pahala pengine, umma huu ni sawa na kuchukua kilo moja ya sukari ukaenda ukaimwaga kwenye bahari ya Nungwi. Itatokea? Ndiyo CCM ilivyo. Hii ndiyo CCM ya Daktari Samia Suluhu Hassan ya kisasa. Maana huku Pemba kuna watu wanajitangaza kama wao ndio wasemaji wa Pemba. Mheshimiwa Rais, wasemaji wa Pemba ni wananchi na ndio hawa. Umma huu uliouona hapa, ukiangalia mikutano yao ambao wameifanya ya Pemba nzima, huu mkutano ugawe mara nne, robo moja ndio itakuwa mkutano wao. Sasa sijui unakuja kushinda wapi. Na waomba nimalizie, ndugu zangu wa Pemba, tudumishe amani, tufanye uchaguzi wetu kwa salama, tuwe watulivu, tusichokozeke, na tukimaliza uchaguzi tufuate utaratibu, turudi nyumbani, twende tukasubiri matokeo ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ushindi wa kishindo, Daktari Hussein Mwinyi, ushindi wa kishindo, wabunge wetu wa Chama cha Mapinduzi, ushindi wa kishindo, wawakilishi wetu wa Chama cha Mapinduzi, ushindi wa kishindo, na waheshimiwa madiwani wetu wa Chama cha Mapinduzi, ushindi wa kishindo.